Wananchi wanaoishi maeneo ya kisiwa cha Misali na maeneo ya karibu katika kisiwa hicho wametoa maoni yao mbalimbali dhidi ya ukodishwaji wa kisiwa cha Misali kilichopo kisiwani Pemba. Maoni hayo wameyatoa katika kikao cha pamoja kati yao na wenyeviti wa kamati za uvuvi kisiwani Pemba sambamba na Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, walipokuwa ofisi kuu ya hifadhi ya bahari iliyopo katika kisiwa cha Wesha.
Wakati ule walikuja wengi kutaka kuwekeza. Tokea utawala wa Mwalimu Salimini, akaja Mheshimiwa Karume, kaja Mheshimiwa Sheni, leo kaja huyu. Lakini bahati nzuri hao watatu wote wamekikanyaga kile kisiwa kwa kutusikiliza maneno yetu wavuvi. Na bahati nzuri hata hoteli haikujengwa kule kwa maneno yetu wavuvi, kwa sababu tulihisi kwamba yatatokea yale yatokea kule Mnemba. Mnemba, kwa sababu Mnemba ilifika hata kugusa yale maji ya nchi ile kule uyagusi wavuvi. Katokea kurushiana mishare kule. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa Pemba haijatokea hiyo, kwa sababu ile hoteli haijajengwa. Kwa hivyo tungeshauri kwamba bado kuwe na nafasi ya wavuvi na iwekwe maalum kwamba huku kuwe wavuvi, kwa sababu kama kutakuwa hakuna tena ile eneo la wavuvi, itakuwa mumeliangusha liko jopu lile la hoi, itakuwa hilo limeanguka.
Mimi ninachokiomba kwa serikali, mwekezaji atakayekuja kuwekeza haji kuwekeza ndani ya maji, anakuja kuwekeza juu ya kisiwa kwa masuala ya ufukwe na vilivyomo ndani ya Misali. Lakini bahari, wavuvi kama wavuvi tuachiwe huru yote. Bahari kama bahari ya Misali tuachiwe huru wavuvi yote, kwa sababu kuna siku mambo yabadilika hali ya hewa, na yanapobadilika hali ya hewa huwezi kutumia pahali pamoja tu ukaamba mvuvi kunitengewa hapa. Mvuvi tuachiwe huru eneo la bahari. Upepo mvuma kaskazi tunajificha kusini, upepo mvuma umande tunajificha Matilaini, mvuma Matilaini tunajificha umandeni. Alimradi mvuvi asibugudhike ndani ya kisiwa kile katika kuvua.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Pemba, Fazila Hassan Abdalla, amewaelezea wadau mbalimbali wa uvuvi kutoka maeneo hayo ya kisiwa cha Misali kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina nia mbaya kwa kuuza visiwa vyake vidogo vidogo na badala yake itakodisha kwa maslahi ya wananchi.
Serikali ina nia ya kuvikodisha hivi visiwa na si kuviuza. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa. Lakini tunavikodisha kwa nani? Tunavikodisha kwa wawekezaji ambao watakuwa wanatija, na uwekezaji huu utakuwa na tija kwa wananchi na kwa serikali kwa ujumla.
Mapema mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid amewataka wadau wa mkutano huo kuyafanyia kazi kwa umakini zaidi maoni hayo ambayo aliyatoa kwenye kikao hicho.
Sasa hivi hatufanyi mradi wowote pasi na ushirikishaji wa wananchi, si barabara, si shule, si mahoteli, si jambo jingine lolote. Yani lazima tushuke chini tukapate mawazo ya wananchi, kwa sababu wao ndio ambao watafaidika au ndio watakuwa waathirika wa maeneo hayo. So, Misali iko Pemba nzima kwa ujumla wake. Yani sisi tunachokuombeni ni mashirikiano, na haya ambayo umeyasema sisi kwa nafasi yetu ni kuyafikisha, tukiweka katika lugha ambayo itakuwa inafahamika zaidi ya kitaalamu ya kiwana sheria, ili kusudi nayo pia tuushauri serikali kwamba wananchi wa Pemba kwa upande wa Misali wao wana haya ya kuzingatiwa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwa cha Misali kilichopo mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.